Umemaliza shopping eh?
Eh.
Sasa unatakiwa uchukue bodaboda kwa sababu ya foleni wae nyumbani, sawa? Nauli hapo.
Mbona hela nyingi hivi? Wakati bodaboda ni shilingi 2000.
Na?
Bodaboda ni 2000 baba.
Usinitanie. Kwamba mimi sijui.
Bodaboda ni shilingi 2000 baba.
Ah, utajua mwenyewe. Chukua bwana, mlipe boda alafu kama ukibakiza wewe watumia hata nyumbani, sawa?
Hapana, bado mimi nataka 2000.
Kwa hiyo tunabishana. Unasikia?
Hivi vindara vya watoto shilingi ngapi?
Wewe unataka hela yangu atumie nani?
Na soksi zake.
Shika hii hela.
Hapana.
Takuzaba, takuchapa mwanamke, nakwambia shika hii hela. Kwa hiyo mimi napambana upate hela ya kutumia, wewe hutaki kutumia, si ndio?
Sasa mume wangu hela nyingi napeleka wapi?
Nani kasema hii ni hela nyingi?
Bodaboda 2000 tu, kama ni hela si unanipaga nyumbani.
Sawa, hii tunaipeleka wapi sasa?
Ninashindwa kuelewa.
Hii hela tunaipeleka wapi? Nishaichukua kwa ajili ya wewe ufanye shopping na usafiri. Nimekupa hapa boda boda utaki. Tunaipeleka wapi?
Nasikia tajiri. Mimi nilipozaliwa hospitali si kukawa na mkanga huko.
God have mercy upon us.
Watu wakawa wanagombania mwili kwa sababu sio yeye aliona mimi ni nyota.
Halo? GSM Wakatolo? Taja jina lako bwana, we nani? We tajiri unaweza kumwambia za mihangaiko. Ushaonaga tajiri anahangaika wapi?
Yaani unajua kitu nilichogundua kwenye maisha, watu wanakoseaga sehemu moja.
Kwa hiyo kumshauri bilionea G maisha.
Nimekosea? Eh?
Wewe unakumshauri bilionea G maisha?
Kweli. Kweli. Mimi nilikuwa naomba kama utojali unisaidie shilingi.
Ah, wanataka milioni ngapi? 6. Wapeni milioni 15. Si wako wengi? Sawa. Ulikuwa unasema kwamba
Yaani unisaidie. Unajua sisi maisha yetu tupo pale kijiweni huwa tunakaa tu.
Sawa. Ulikuwa unasemaje wewe?
Yaani mimi shida yangu ni ile ile. Unaniachaje?
God have mercy upon us.
Wewe unataka milioni 100?
Goodbye.